Mpaka mchungaji amenialika kwa sababu ameyaona mahubiri yangu na amegundua mimi ni saizi yenu. Kwa sababu kuna wakati wachungaji wananiita kwenda kwenye makanisa yao kabla hawajanisikiliza. Wakinisikia wanaahirisha. Wanasema kwa mahubiri haya, akija kanisani kwangu tukondoo tutakimbia. Kwa utasikia samahani mchungaji, tuna mambo mengi, askofu anakuja, kwa hiyo tutakuandalia mkutano mwingine. Najua tu wameshakutana na nondo kwenye mitandao. Kwa hiyo mpaka mchungaji amenialika nije hapa, maana yake amewapima kwenye mizani, nyie ni saizi yangu. Kwa hiyo nitashusha nondo kwa sababu mchungaji amewafahamu viwango vyenu na viwango vyangu vinaendana. Hakuna bondia anapandishwa kwenye ulingo wa ngumi wasipopima uzito. Kwa hiyo injili yangu na mafundisho yangu, uzito wangu na wako viko sawa. Mchungaji ametupima, kwa hiyo kaa sawa kwenye ulingo. Nikikuzidi ni kwa sababu nimekuzidi kwa tekniki, lakini wewe ni saizi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu niko comfortable kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Simfahamu mzee wa kanisa, sifahamu mtunza hazina, sifahamu mwimba kwaya, sifahamu wewe una cheo gani kanisani, sifahamu umaarufu wako, sifahamu namna gani wanakuheshimu hapa. Mimi nitashusha mawe bila kujua wewe ni nani. Yaani hiyo ndio raha. Hiyo ndio raha ya kuwa mhubiri mgeni. Unajua saa nyingine ndio maana nawaheshimu sana wachungaji. Kusimama kufundisha kwa Wakristo nao wachunga miaka yote, lazima neema ya Mungu iwe juu yako. Lazima neema ya Mungu iwe juu yako. Vinginevyo ni kazi. Unaweza ukaandaa mahubiri, naenda kufundisha Jumapili, nafundisha 1 2 3 kabisa, umefanya na maombi. Inafika usiku mtu anakupigia simu, anakueleza matatizo yake yanayofanana na ujumbe ulioandaa. Na kwa bahati mbaya walimu wetu walishatufundisha chuoni, usihubiri visa vile ulivyoambiwa na Mkristo, usipande navyo madhabahuni. Sasa fikiria, umeandaa wiki zima, alafu mtu anakuja kukutibulia. Saa nyingine anakuwa shetani tu. Anakuwa shetani tu kwamba ujumbe huu na utawasaidia wengi. Anamtuma mtu apige simu aeleze sawa sawa na mahubiri yako. Mchungaji unaanza kusema anyway, mahubiri yameshaharibika tayari, yame expire. Unaanza usiku unaamka tena kuandaa mahubiri mapya. Maana ukisimama na yale, yule aliyekupigia simu anakuambia ehe, kwa hiyo mchungaji alikuwa hana mahubiri mpaka nilipompigia usiku amepata kisa cha kuja kusema nasi. Wachungaji mna kazi. Sisi kazi yetu ni nyepesi. Unaenda ugenini, hujapigiwa simu na mtu, hujaambiwa chochote, kwa hiyo unahubiri bila shida. Wachungaji wana kazi. Ndio maana siku zote nasemaga, mchungaji ukiongoza kanisa mwaka mzima, kanisa kama lina uelewa, wanapaswa wakupeleke mahali ukapumzike. Wakupeleke Uingereza, Marekani, uende wapi, wakulipie hoteli kubwa kwa wiki zima ukarefresh mind. Hakuna kitu kigumu kama kuongoza kiumbe kinaitwa mwanadamu. Kama kuna viumbe pasua kichwa, ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, si unaiona hata sura yake? Sura yake tu imekaa mkao wa swali. Yaani sura ya mwanadamu imekaa mkao wa nini? Wa swali. Ndio maana ukimkazia macho namna hii atakuuliza nini? Kwa sababu sura yako imekaa mkao wa swali. Katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Kwa hiyo ukifaulu kukiongoza mwaka mzima, wewe ni genius. Ni kiumbe hakiongozeki.
Na haya sio maneno yangu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, nilikuwa kule radio, watu wengi wanasema we mhubiri huwa mara nyingi unahubirigi usomagi vifungu. Sasa tatizo watu wanafikiri nafundisha watoto wa Sunday. Ndio maana walimu wa Sunday hapa tuliwapigia makofi kwa sababu wana kazi ngumu, kila kifungu hatua kwa hatua. Wewe ni mtu mzima. Nikisema ukisoma Biblia maana yake usome. Wewe hujui kusoma na kuandika mpaka nikusomee mimi. Si unajua kusoma? Nakwambia ukisoma kitabu cha Mwanzo. Sasa wengine wanataka nifungue. Nikufungulie wewe hujui. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa 31. Angalia Mungu anavyojisifia. Anasema tazama kila alichokifanya ni chema sana. Yaani anajisifia. Anajisifia kwa uumbaji aliyoufanya akiwemo na mwanadamu. Kwa kumuumba huyu kiumbe anasema ni chema sana. Angalia sasa Mwanzo 6 mstari wa 6. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 6. Huyo huyo Mungu aliyejisifia kukiumba kiumbe hiki. Niko kwenye utangulizi, nataka tuwe mnifahamu vizuri kabla sijaanza kuhubiri. Unajua dakika 20 zinakuwa za kufahamiana. Alafu huko mbele tuanze kurusha mawe tukiwa tumefahamiana. Hizi zaka za mwanzo hizi za kufahamiana. Mwambie jirani yako tunafahamiana tu. Ehe, hili ni salamu. Tusalimiane. Kwa hiyo ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo mlango huo wa 6 mstari wa 6 ukishuka nayo pale pana ujumbe mgumu sana. Huyu aliyesema kitabu cha Mwanzo 1:31 anasema tazama alichokifanya ni chema sana, anajisifia. Mlango wa 6 mstari wa 6 Mungu anasema nagaili kwa nini nilimuumba mwanadamu. Unaenda mbele anasema akahuzunika moyo. Ili Kiswahili cha kugaili kinawakilishwa na neno kujuta. Anajuta kwa nini amemuumba mwanadamu duniani, alafu akahuzunika moyo. Ukishuka pale chini anasema nitakifutilia mbali kizazi hiki. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni hii kwamba kama Mungu aliyemuumba mwanadamu anajuta naye. Yaani Mungu aliyemuumba mwanadamu anasema najuta kwa nini nilimuumba mwanadamu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie sasa mimi ambaye sikushiriki kukuumba, hivi kuishi na wewe nitaishije? Maana mwenye naye anahuzunika naye. Hivi wewe ambaye mmekutana utawala, mmekutana kanisani, mmekutana kwenye daladala, mmekutana hapa kanisani, hivi nafikiri kuishi na huyo kiumbe ni kitu rahisi? Amen. Unanielewa? Wengine hamjanielewa. Yaani namaanisha hivi, mwenye ng'ombe anayemlisha majani, kila kitu, anamtibu, anamkamua ng'ombe wake kwa kufunga miguu. Yaani mwenye ng'ombe ili amkamue ng'ombe wake lazima afunge nini? Miguu. Mwenye naye anayemlisha, anamnywesha, kumkamua mpaka funge miguu. Sasa swali, wewe jirani uliyeombwa umsaidie kukamua, mwenye naye anakamua kwa kufunga miguu. Wewe jirani, si itabidi ufunge ya mbele, ya nyuma, mkia, mapembe? Maana kama mwenye ng'ombe anapata tabu naye. Labda mnaanza kunielewa sasa. Yaani mwenye mbwa anang'atwa naye, anateseka naye, mpita njia utakatiza hapo nyumbani. Yaani Mungu aliyemuumba kiumbe huyu na kumleta duniani anajuta naye. Sasa wewe ambaye hujashiriki kwenye uumbaji unaishije naye? Alafu miongoni mwa hao viumbe complicated, mmoja wapo ndio mumeo, mmoja wapo ndio mkeo, mmoja wapo ndio mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa pili, mmoja wapo ndio mwimbaji mwenzako wa kwaya. Sasa mmoja wapo ndio mshirika wako. Mwangalie jirani yako, mwambie nitapata tabu kuishi na wewe ujue. Yaani ni kiumbe pasua kichwa.
Ndio maana tunaandaa mafundisho kama haya ili huyu Mungu aliyekuweka duniani akunyoshe ukae sawa. Ukikaa sawa sawa na sisi tutaishi na wewe sawa sawa. Kama huyu Mungu aliyekuleta duniani hata kuchonga chonga, hata kuweka sawa sawa, tutapata tabu sana kuishi na wewe. Ndio maana waulize walimu wa kwaya wanaongoza viumbe hawa, wanasema mazoezi tutakutana Jumaa fulani saa fulani. Hawa viumbe wanafika huo muda, anafika kwa kuchelewa, alafu kwa malingo. Ukimuuliza mbona umechelewa, nakwambia kwani mimi nakulaga kwaya, tusizinguane hapa, hata mshukuru kwamba nimekuja. Alafu hawa ndio waimbaji wako na wewe ndio mwalimu, hawa ndio viumbe. Unawaambia baraza la wazee tuonane kikao tutafanya saa fulani, mwingine ndo anakuja, ndo mnakaribia mwishoni, na ananyosha kidole anasema ile ajenda mmefikia wapi? Mnaambia ile tumejadili, tumefanya conclusion. Sasa no, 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 repeat again. Sikuwepo. Na inabidi muwe wapole, ni kiumbe huyu. Unaiona tabu hiyo? Waimbaji wanasema Jumapili tutavaa uniform hii, tutavaa nguo hii. Mtu mwingine anakuja na suti yake tu, anakuja na gauni lake tu, anakuja tu na sketi yake tu. Mnamuuliza hivi zile nguo sasa, haya mambo ya kukaa kama uniform wanafunzi nayo sio. Yaani huyu ndio kiumbe ambaye mnapaswa kuimba naye mwaka mzima. Yaani kuishi na kiumbe naitwa mwanadamu kunahitaji tekniki. Kwa ndio maana watu wengi wananiulizaga maswali, hata pale redio wamenihoji, kwa nini mahubiri yako mengi yanahusu familia? Kwa nini unafundisha sana kuhusu familia? Nawaambia huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu kama halitokani na familia zilizo na amani. Kwenye familia kukiharibika, utaabudisha watu walioharibika, utaimba na watu walioharibika, utafanya kazi na watu kanisani walioharibika. Kwa sababu ibada ya kweli inaanzia nyumbani. Ukristo wa kweli. Lakini siku hizi tuna mapretender ambao wakiwa kanisani unamuona huyu bonge la mtu wa kiroho. Paka unapomsalimia unasema Bwana Yesu asifiwe, anakuambia ya amen, Mungu wa Elia yuko pamoja nami. Misamiati mikubwa mikubwa, wakati kule ndani spiritually yani amekufa. Unajua kuna watu mpaka shetani akimuona kanisani anaabudu, analembwa na macho kama anakufa kesho. Yaani shetani anajiuliza hivi huyu hey. Unajua kuna watu wanaweza kuroga na mahubiri yako mchungaji. Ukiwaangalia namna hii walivyo na sura, wanavyoshandarize, wanavyonena kwa lugha, unasema hapa kuna haja ya kuhubiri, tuabudu tu tuondoke. Kumbe uko na mapretender, watu ambao wana sura mbili, ya kanisani na kwenye familia. Kwa unajikuta kule kwenye familia kumekufa, hata ibada hazipo, maombi hayapo, vitu vya kiroho havifanyiki, wanakutana navyo hapa kanisani. Akiwa hapa ndo anatuchakazia sakafu yetu katika jina Yesu, na mkanyaga shetani. Mbona kwenye sebule yako hakanyagwi? Na kukanyaga shetani na kuvunja vunja shetani. Sasa hey, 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 hey. Usinivunje vunje, utanikuta nyumbani. Ngoja nikwache, endelea kuvunja vunja humo kanisani, utanikuta nyumbani kule sivunjwi vunjwi, kule siguswi, kule sikemewi. Yaani akiwa kanisani ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kule nyumbani mtu wa ajabu. Hivi umewahi kuona uchaguzi unafanyika kanisani, mnamchagua mtu kwa mzee wa kanisa, familia yake hawana mbavu, familia yake wanacheka, wanasema nani? Yaani baba mke wake anasema mume wangu mzee wa kanisa, anasema ila kanisa halina watu kwa kweli. Yaani wameshindwa kutafuta mtu wakamweka huyu.
Fulani ni fulani. Hujawahi kuona mtu mwimbaji anaimba hapa mbele, anaimba watu wa nyumbani mwake wanasema wangemjua dada, wangemjua kaka, wangemjua huyu anayepiga vyombo, wangejua maisha yake, wangefukuza hapo mbele. Yaani wa nyumbani mwake hawamwamini hata, kwa sababu ibada kule nyumbani kumekufa. Ndio maana nimerudi na mafundisho ya kuwarudisha watu familia. Kurudisha Ukristo uanzie nyumbani. Ukristo usio wa kupretend. Ukristo uwe wa kutoka nyumbani mpaka kanisani. Ili tunapokusanyika hapa kanisani uwe ni mkusanyiko wa ibada zilizotoka nyumbani, alafu wakaja hapa watu walio hai, watu ambao hata shetani anaisoma namba kutoka nyumbani mpaka kanisani. Amen. Sisi kule nyumbani, mtanisamehe, mimi nimeruhusiwa kusema maneno magumu. Ukichukia itakuwa ni matatizo ya kichwa chako tu. Kwa sababu unajua hata hospital kuna madaktari wameruhusiwa kufanya operation. Sio kila dokta. Huyu anaruhusiwa kuchinja mtu. Dokta wa operation ndiye karuhusiwa. Kama kwenye tumbo kuna tatizo, kisu kinatengenezwa. Anakuchinja bila shida na hashitakiwi. Mwangalie jirani yako, mwambie ukichoma wewe mtu kisu hujaruhusiwa. Yeye akikufanyia operation atapasua tumbo lako, gawanya utumbo na kila kitu, na ameruhusiwa. Atakushona tena, ukipona jina la Bwana libarikiwe, ukirest in peace, hashitakiwi. Hakuna mahali panasema ulichinja mtu ameshindwa kurudi unafungwa. Hapana, anafuta tu na kutoa groups na kusema oh, okay, surgery haijakwenda. Hakuna anayeitwa muita mahakamani kwa sababu karuhusiwa. Na mimi nimeruhusiwa kufanya operation za kiroho. Nimeruhusiwa kusema maneno magumu na sitaki kushitakiwa, na kibali cha kufanya operation. Kwa hiyo kama mchungaji ameniita hapa doctor, ukiandikiwa upasuaji, kisu kitatembea wiki hii. Kisu kitatembea. Lazima tutoe uvimbe wa kiroho ulio ndani, tutoe uvimbe ulio ndani yako, tutoe mateso. Sasa sisi kule nyumbani tunaruga hivi. Nyie huku Kenya wale watu wanaozuka makaburini halafu wanatembea, mnawaita manini? Ghost. Sisi kule tunaita msukule, tunaita mzimu. Yaani ni roho la marehemu limevaa nani, linatembea hivi. Ukiliona unaweza kuliwao, yani kulikumbatia. Unaweza ukalikimbilia, hey, nikusalimie. Ukiliona unatimua mbio, kwa sababu limetokea wapi? Makaburini. Sasa niulize swali, I'm sorry pastor. Niulize swali. Kama ibada nyumbani kwako zimekufa, yani mambo ya kiroho nyumbani kwako yamekufa, hivi wewe unayetokea huko tukuite nani? Ask your neighbor, tukuite nani? Kwa hiyo kwa lugha rahisi anapaswa kuitwa. Kwa hiyo ukitafuta majasiri ni watu walio kanisani, kwa sababu hawa magosti hatuyakimbii, tunasalimiana nao, tunaimba nao, tunafanya kazi nao kanisani, lakini spiritually hawa ni nani? Kwa sababu wanatoka mahali kumefanyaje? Kumekufa. Muulize jirani yako, nimekaa na ghost au uko na nini? Sasa mbaya zaidi sio tu kusali naye.
Wengine mpaka unafika una date na ghost, unafunga ndoa na ghost, unaimba kwaya na ghost, unafanya mpaka vikao vya kanisa na ma ghost. Kwa hiyo ndio mahawa vitu vya kiroho hawawezi kuwa watu ambao wanavisapoti. Mnasema tufunge kanisa zima, magosti hayafungi. Mnasema tuwe na maombi siku fulani, magosti hayaji. Mnasema tufanye hiki, hafanyi. Usimshangae mchungaji paka injili itakapomfufua, paka injili itakapomfanya awe hai, atoke kuwa ghost, awe mtu aliye hai, anayetembea, aliye na uhai wa kiroho. Ndio maana tumeandaa semina kama hizi. Hizi zikuraise wewe ambaye ulikuwa umekufa, zikufufue uwe mtu aliye hai kutoka kwenye familia. Tumeabudu na magosti ya tosha. Wewe huoni hata nyumbani kwako unaishi na ghost. Unamwambia baba tuombe, yeye kwanza ndio anavuta vidato. Form 1, form 2, form 3, form 4. We tuombe. Omba kwa niaba form 1, form. Unajua tu haya ninaishi na nani? Ghost wa kiroho. Unamwambia mume wangu twende kwenye ibada. Leo anyway, labda wiki ijayo. Aseme Mungu wangu, ili ghost nilipata wapi ili? Yaani mambo ya kiroho haliko tayari. Oh, mume wangu tukumbuke kutoa zaka. Wachungaji wanakula. Unajua tu hili ni ghost hili. Kuna michango, tuna ujenzi, tuna hiki. Yaani lenyewe halijishughulishi. Anaona jengo linajengwa hapa tu. Oh, linakwenda. Yeah. Sasa unamuuliza we ghost, umeweka vitu gani hapo sasa wewe? Una mchango na hilo jengo? Yeye hana habari. Yaani anashangaa tu. Alafu hawa wasiochangia ndio wanaohoji matumizi. Ni kitu cha ajabu sana. Ndio hawa wanaohoji mwenyekiti asivae kasuti hela zetu, asiendeshe gari hela zetu, asinene hela zetu. Hao hao wasiotoa ndio wanahoji hoji. Unahoji hoji na wengine ndio hao akitoa 500 ka ujenzi mtakoma nako. Unajua kuna watu utoaji wao ni kama wa kuku. Kuku akitaka kutaga. Wangapi wamewahi kufuga kuku? Mmewahi kufuga kuku? Kuku akitaka kutaga, vurugu zinazotokea humo ndani mpaka majirani wanajua. Atapanda juu ya dari, atapanda juu ya nyumba, atarukia kwenye kabati, ataangusha na chupa poto, anaangusha na redio. Unaweza ukafikiri anataka kutaga mayai 100. Fujo nyingi. Paka na akienda mahali akatulia, anataka kayai kako hivi. Unajiuliza kuku, kelele zote, umenivunjia redio, umevunja chupa ya chai, umeniharibia kayai kamoja. Lakini bata anaendaga kimya kimya, hana kelele, anaenda tu. Akifika kule muyai mkubwa unatagwa bila kelele. Sijui kwa nini watoaji wengi hawana kelele. Hawa wenye tu 100 100, hawa wenye tu 500 500, akikatoa. Nataka msome mapato na matumizi, msome budget imekwendaje. Hiyo 500 yako. Nakusalimia tu. Haleluya. Mpaka hapo sasa tumefahamiana. Kwa hiyo wewe ni saizi yangu. Kiumbe pasua kichwa. Somo nitakalokuwa nalo hapa, watu wengi ni waombe msamaha. Unajua baba mchungaji, kuna watu walikuwa wananipigia na simu, tunasubiri unakuja, fundisha hiki, fundisha somo hili YouTube, ulifundisha kidogo, safari hii una muda mrefu, fundisha somo hili tulielewe. Sasa nikawa nawaambia tu, jamani, nikija niko mikononi mwa mchungaji.
Yeye ndio ataniambia kaa, simama, chuchuma, rara, fanya hiki, fanya. Yaani hapa sasa hivi niko chini ya chief command. Yeye ndio atanihenyesha. Fundisha hiki, sema hivi, sema kile. Yeye atanipa tu title, mawe ni juu yangu. Yeye tu ananiambia tufundisha hiki, fanya hiki. Sasa ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Maana masomo tunaanza kesho. Leo nilikuwa nawasalimia tu. Tutafundisha somo linaitwa madhara ya dhambi. Ni somo pana, halafu lina kamstari kafupi. Ukija kwenye mikutano ya Mgogo, ukifaulu kuandika notes page nzima, wewe ni genius. Kwa Mgogo huwa notes hazipatikani. Mimi ninaandika notes kwenye software ya kichwa chako, kwa sababu kilicho na matatizo sio daftari lako. Daftari lako halihitaji mabadiliko. Maana Wakristo wengi ni mabingwa wa kulihubiria daftari. Analiandikia vifungu, pointi, notes, alafu kisha aliandikia anasema daftari nenda ukajisomee, nimesha kuandikia. Kwa yeye harudi kupekua, harudi kufuatilia, asiseme msiandike. Andikeni vichwa na mna vifungu. Lakini kilicho na matatizo sio daftari lako. Matatizo yako kwenye kichwa chako. Ndiko ambako nitaandika notes nyingi na mahubiri yangu na mafundisho yangu. Bahati nzuri, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Mafundisho yangu yana antivirus. Yakishatua kwenye kichwa chako hayafutiki. Nimeyaombea, na Mungu nilimuomba anipe njia rahisi ya kufundisha. Ndio maana ukikaa hapa usiwe serious, kwa sababu hata ukiwa serious hutageuka kuwa mwalimu wa semina. Mwalimu ni mimi mwanzo mwisho. Vinginevyo nilikoroge, mchungaji aniambie stop, rudi Tanzania. Lakini kwa muda nitakao kuwepo mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo hata ukinuna hupewi madhabahu hii, ni mimi. Kwa hiyo ukija hapa kaa mkao wa kurelax. Semina za Mgogo sio za serious. Unatakiwa kurelax. Yaani unamwambia mwenzako nipe space. Kwa sababu kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa kuulizana. Ndio staili Mungu alionipa ya kufikisha ujumbe kwa njia nyepesi na rahisi. Mmoja aliniambia unaweza ukabadilisha namna ya kuhubiri, uhubiri watu wawe wanalia. Nikasema hao nao wapo. Ukiwahitaji wahubiri wakihubiri unalia, na wenyewe waite, wapo. Mimi nahubiri na kufundisha, neno linakufyeka huku na tabasamu, linakufyeka huku na cheka, linakufyeka huku linakuweka sawa. Hii nayo ni staili. Mungu ana watu, ana diet mbalimbali. Amen. Mungu amenipa njia simple ya kufikisha message. Uwe umesoma, ulienda shule hukufaulu, ulienda shule rudia njiani, hukujiandikisha kabisa, ujumbe lazima uelewe. Lazima uelewe. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na kamstari kamoja ambako tutakachambua kwa wiki zima.